Sisi tuna tatizo la maji. Maji haya kwa kweli yalianza muda mrefu sana, mpaka sasa tumefikia hata kupigana uchawi, na siogopi kusema, hata mimi nikiwa mchawi wanione, mimi siogopi. Nimemaliza Mungu.
Hapa kuna tatizo la kisayansi. Wanasayansi wapo wa maji watalitatua. Walionielewa, nyinyi huko hamjanielewa. Kwa hiyo tuache twende tukapige ramli.
Mheshimiwa Mbunge, hapa wananchi wamezungumza mambo yao, wanasema hapa kuna mchawi. Mi naomba niwaonyeshe mchawi wenu. Mchawi wetu hapa, naomba niseme dhati ya moyo, ni wataalamu wetu wa wizara yetu ya maji, ndio wachawi namba moja. Nataka nimuulize huyu mhandisi wa hapa wa maji, njia gani iliyotumika kuchimba kisima hapa katika eneo hili?
Tulitumia njia ya matope.
Njia ya matope. Kwa hiyo ukitumia njia ya matope ukichimba kisima katika eneo ambao udongo wake unabomokeana, kisima hicho hakitokuwa na maendeleo. Kwa hiyo huyu ndio mchawi katika eneo hili. Ndugu zangu wana Wiyenzele na mheshimiwa mbunge, mimi narudia tena kuwaomba radhi. Lakini kikubwa timu hapa na mkurugenzi upo DDCA, kesho Jumatatu kabla hawajaja hapa, naomba mkutane na mheshimiwa mbunge awaeleze hali halisi ya eneo hili. Lakini kana kwamba haitoshi, mheshimiwa mbunge utatupa maelekezo, waje hapa wakutane na viongozi na baadhi ya wazee na wananchi, watueleze hali halisi hapa. Tunatoa siku 30 tu, hatutaongeza. Wana Wenzele wanatakiwa wapate huduma ya maji, hakuna bla bla maneno.